Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Toa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nataka niukaribishe kwenye darasa la leo, darasa lenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Mungu wa mbinguni leo ametupa tufundishe juu ya ndoto tano zinazokuonesha kwamba utapoteza hali ya kumiliki, utapata ugumu kwenye maisha, lakini pia inaonyesha kwamba kuna mambo yatakuja kusomba baraka zako. Kwa hiyo unapoona haya mambo, chukua hatua mapema, kwa sababu Mungu anakuwa anataka akuokoe. Kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi 16 na kuendelea, anakuonyesha jinsi anavyoongea na wewe kupitia ndoto, mara ya kwanza, mara ya pili. Lakini watu huwa hatujali, ndio maana tunakuja kupata majanga. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 29:18, Mungu mwenyewe anakuambia pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Ina maana ukishindwa kujizuia ni rahisi sana kupata majanga. Lakini pia ukisoma Isaya 42:22 anakuambia watu hawa ni watu waliofichwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mapango, wala hakuna mtu aokoaye. Lakini leo Mungu amenitumia kwa jina la Yesu Kristo ili nikupe taarifa na ujumbe ili Mungu akakuokoe. Unapoota ndoto hizi tano, ina maana Mungu anataka uchukue hatua haraka sana. Ndoto ya kwanza, unaota unaenda shamba bila jembe. Kwenda shamba bila jembe, shamba ni neno la Mungu. Shamba ni utajiri, ni umiliki, ni biashara, ni kazi au huduma au chochote kile unachokifanya cha kukuletea matunda kwenye maisha. Jembe ina maana ni kitendea kazi. Sasa ina maana pia ni ufanisi unaohitaji, juhudi unayohitaji, kujituma unakohitaji, ndo jembe. Kwa ukikuta umeenda shamba bila jembe, ina maana ni kama umeenda kanisani lakini haujui umeenda kufanya nini. Hauna Biblia, haufuatilii maneno ya Mungu. Ina maana ni kama vile umepandwa sehemu ambako hakuna matunda. Kwa ukiota unaenda shamba bila jembe, ina maana Mungu anataka kuonye kuacha mambo ya kupoteza muda, kuacha shughuli zisizozaa matunda. Lakini pia anahitaji uongeze umakini kwa kile kitu unachokifanya. Lakini pia anataka uwe serious, usipoteze muda, ondoa vitu visivyofaa, alafu fanya kitu kinachokuletea matokeo. Lakini pia anahitaji kwamba chunguza, ina maana kwenye familia yako au kwenye maisha yako, ina maana kuna vitu vinakupoteza, vinapoteza focus ya maisha yako. Kama unaenda shamba bila jembe, ina maana kuna biashara unafanya lakini huna ujuzi stahiki. Kuna huduma unataka kuifanya lakini huna ujuzi stahiki. Kuna kazi unaitaka lakini huna ujuzi stahiki. Kwa hiyo Mungu anataka uongeze umakini, uongeze ujuzi, lakini pia ongeza jitihada kwenye kile kitu unachokifanya. Lakini pia kama ni kanisani, basi jitahidi kuwa serious, lakini tengeneza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini pia acha mambo yote ambayo yanaweza ya kufanya usipate matokeo na usiwe karibu na Mungu. Lakini pia anahitaji ukiwa unaenda kanisani, nenda na Biblia, lakini pia nenda serious, omba, ina maana uache kupoteza muda. Lakini ndoto ya pili, unapoota upo shule kwenye mtihani na hauna kalamu wala kitabu wala daftari. Ina maana gani? Kwamba unaenda kutaka kuvuka daraja lakini huna vigezo vinavyohitajika. Mtihani ni ishara ya kutaka kutoka level fulani kwenda level nyingine. Ndio maana ili Ibrahim abarikiwe alipitia majaribu, alipitia test ya kutaka kumtoa mwanae wa pekee. Ukiangalia vizuri tu, Yusufu ili aje kufika kuwa mtu mkuu alipitia jaribu kwanza la kukataliwa na ndugu zake, la kufungwa gerezani, lakini pia mwisho wa mwisho akaja akaruka akafika juu. Chukulia mfano tu hata Daniel, ili ashinde mtihani na kuja kuwa mtu mkuu, liwali mkuu kwenye ufalme wa Nebukadneza, ina maana alipitia kwanza changamoto, alikataliwa, alipitia kuja kuuawa, lakini pia kurushwa kwenye tundu la simba. Kwa hayo yote Mungu anakuwa anakuonesha kwamba kuna kitu unakitaka lakini umakini hauna, vigezo hakuna, usiriasi ule hakuna, lakini pile vitendea kazi vile hakuna. Let's say unataka kufanya biashara, Mungu anakuambia kwamba lazima kwanza chukua elimu juu ya hicho kitu, lakini si tu elimu, basi pia hakikisha sasa unakuwa serious na ile kazi.
Lakini pia Mungu anakuonesha kwamba inawezekana kuna maadui wanakurudisha kwenye majanga. Ina maana wanakurudisha nyuma, lakini mbali na kurudisha nyuma, ina maana wamekuondolea kila aina na uwezekano wote wa kutoka kule, kwa sababu wamekurudisha nyuma, wamekufunga, lakini pia wamekunyima uwezo wote wa kuweza kujiokoa, kwa sababu huwezi ukafanya mtihani ukashinda, huwezi ukawa na kitabu kupata matilio. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto wallet yako imedondoka chooni. Wallet ni ishara ya fedha, utajiri, kazi, mahusiano, biashara, neno la Mungu. Kudondoka chooni ina maana ni ishara ya kupoteza. Choo ni sehemu chafu, sehemu ya dhambi, sehemu ya mabaya, sehemu ya mikosi, sehemu ya vikwazo, sehemu ya laana, sehemu ya hasara, kufilisika. Kwa wallet kudondoka ni ishara Mungu anakuonya kwamba sio muda unaweza ufilisike, sio muda unaweza upoteze kazi, sio muda unaweza upoteze mahusiano, sio muda unaweza ujitenge na Mungu kabisa. Kwa anachohitaji uwe serious, anza kurudi kwenye njia inayompendeza Mungu. Lakini ndoto ya nne, unapoota unaingia pangoni na unashindwa kutoka. Pango ni sehemu ya mateso, maumivu, majanga, laana, mikosi, kushindwa, hasara, kukataliwa, kupoteza kazi au biashara au kitu chochote. Kwa unapoota umeingia, kuingia ina maana ni kitendo cha kuchukua hatua, wewe mwenyewe unajipeleka. Sasa unaweza uone unajipeleka, lakini kuna watu wamefanya giza ili uingie mwenyewe. Kwa hiyo ina maana ni ishara ya kutaka kukupotezea mwelekeo, lakini pia kukutenga na Mungu na kukutengenezea maisha ya vifungo. Kwa hiyo unaweza ukute kwamba kama ni laana ya ukoo au mashambulizi kutoka kwenye ukoo au marafiki zako au watu wako wa karibu, ina maana wanafanya vitu. Lakini pia Mungu anakuonesha kwamba kuna watu uko nao kwenye maisha watakupeleka pabaya. Kuna ushauri unaochukua kwenye maisha ya watu ambao utakupeleka pabaya. Kuna kitu unakifanya sasa hivi lakini kitakupeleka pabaya. Kwa hiyo Mungu anahitaji uwe makini na vitu, watu au mazingira ambayo yanakuzunguka. Lakini tano na mwisho ni unapoota ndoto unazama kwenye matope na unashindwa kujinasua, au ndala inabaki kule au kiatu kinabaki kule. Hii ina maana gani? Kuzama ni ishara ya kupoteza, kufilisika, kuumia, kuteseka, kufungwa. Lakini matope ni ishara ya magonjwa, ishara ya mikosi, ishara ya laana, ishara ya kuibiwa, ishara ya kukosa thamani, ishara ya kupoteza heshima, ishara ya kuchafuliwa, ishara ya kufungwa na kuharibiwa. Kwa hiyo unapoota umekanyaga kwenye matope na lese kiatu kimebaki kule, ina maana utukufu wako, ulinzi wako, heshima yako imebaki. Lese umetoka mguu wote umechafuka, ina maana umechafuliwa, ina maana utapata roho ya kukataliwa, roho ya kukosa, roho ya kuibiwa, roho ya kufilisika, roho ya kukosa thamani kwenye jamii au chochote unachokifanya. Ina maana na mbele za Mungu, ina maana utakuwa uko mbali kiroho. Ina maana shetani ataweza kushambulia kwa sababu umeshachafuka. Kama umechafuka, kuingia mbele za Mungu ni ngumu sana, kwa sababu Mungu ni Mungu mtakatifu anahitaji ukija kuonekana mbele yake, basi acha mabaya alafu usemezane naye. Kwa hapo Mungu anataka kuonye na kuambie kwamba kuna vitu uko navyo kwenye maisha umevishikilia, vinakupeleka kwenye dhambi, vinakupeleka kwenye majanga, vinakupeleka kwenye hasara ambayo hiyo itakuondolea utukufu, hiyo itakuondolea heshima, hiyo itakuondolea kibali, hiyo itakufanya kila wakati uwe ni mtu mwenye majanga. Unachotakiwa ni kuchukua hatua ya kiimani, kanseli kila mipango ya adui. Tumia Mathayo 15:3 kwa siku 7. Lakini pia jitahidi kama una maji ya baraka na mafuta ya baraka yakomboe kwa neno la Kutoka 23:25, yawe unayatumia unayaoga, lakini Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo, na kila vifungo na laana na mikosi itaondoka. Lakini kabla ya hapo, jitahidi uchukue mfungo wa siku moja, masaa 12 au masaa 24, ukiomba rehema kupitia Zaburi ya 51. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.